Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ba'd. Ndugu zangu na wazazi wangu katika imani, sote tunapaswa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema miongoni mwa an'ama ambazo Allah ametuneemesha. Kwanza bado tukipambaukiwa kwamba sisi ni Waislamu, lakini jambo la pili tunapaswa kumshukuru Allah kwa sababu wengi wamelala, lakini sisi wachache ndio Allah ametukirimu neema ya kusubiri na kusikiliza Qur'ani. Lengo la mkusanyiko huu ni kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kuiadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini pia kuwakumbuka na kuwaombea dua wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki, kama alivyoeleza shekhe aliyetangulia ambaye ni mwalimu wetu, na bila shaka nasaha zake tumezifahamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an katika suratu Yusuf kwamba iwe iwavo tukubali kwamba wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kwamba kila kwenye mjuzi kuna mjuzi zaidi. Kwa maana hiyo, mwalimu aliyetangulia kuja kutoa nasaha kabla yangu, nathubutu kusema mimi ni mwanafunzi wake, na naomba ruhusa ya kutamka chochote mbele yake yeye na mbele ya walimu wengine. Lakini nikitaka kugusia kidogo kuhusiana na makari wetu na makurai mbalimbali waliosoma, nataka niwafungamanishe na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam iliyopokelewa na al-Imamu Muslim, ambayo imekuja kueleza moja katika masala yaliyoitwa kilugha aqibatu riya. Kwa nini nimetaka nieleze aqibatu riya? Aqibatu riya maana yake ni mwisho mbaya wa mtu mwenye kufanya jambo kwa kujionesha. Ikhwana fillah, katika jambo ambalo litawaingiza watu motoni na hali ya kuwa wana elimu, moja ni masala ya kutaka wewe ujulikane ni nani katika dunia, na ndio maana naogopa hata kuzigusagusa aya kwa sababu ya uchache wa elimu nilionayo, lakini kwa sababu nimepewa agizo na walimu, inanibidi nifikishe chochote kwenu ambacho kitawanufaisha nyinyi pamoja nami msemaji. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliwahi kusema na Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu akaendelea kutufundisha pale aliposema, inna awwala an-nasi yuqda yawma al-qiyamati alayhi rajulun istushhida fautiya bihi fa'arafahu ni'mahu fa'arafaha qal fama amilta fiha qal qataltu fi sabilillahi hatta istushhidtu qal kadhabta walakin qatalta li an yuqala anta jabbar faqad qil fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi an-nar. Rawahu Muslim. Abu Huraira anaeleza moja katika watu waliokuwepo katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ni moja miongoni mwa masahaba waliopigana vita kumsaidia Mtume sallallahu alayhi wasallam dhidi ya makafiri na wanafiki. Lakini bahati mbaya, ndani ya jihadi waliokuwa wakiifanya wakakutwa na umauti. Umauti huu walipofika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ikalazimika waulizwe, kwa sababu tumeambiwa sisi sote ni wenye kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo tumeyatenda. Na mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoambiwa katika Suratul Baqara kwamba wewe fikisha ambacho tumekuagiza ukifikishe, kukubali na kutokukubali hilo si jukumu lako, bali sisi tutawauliza wao kwa waliofikishia, lakini hatutakuuliza wewe kwa nini hawakuyafanyia kazi. Kwa hiyo watakapofika watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala waliopigana jihadi, wataulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kabla ya kuulizwa, fa'arafahu ni'mahu fa'arafaha, watakumbushwa juu ya neema walizopewa katika dunia na watazikumbuka. Litatoka swali kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fama amilta fiha, hizi kheri na neema ambazo tumekupa katika dunia umezitumiaje tumiaje? Bila shaka aliyeulizwa swali akajibu, qataltu fi sabilillahi hatta nistushhidtu, wallahi ewe Allah, ukiwa wewe ni shuhuda wa hili, mimi nimepigana katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni njia yako, mpaka mimi nimekufa nikiwa shahidi. Allah atasema kumwambia huyu mja, kadhabta, wewe umuongo. Ukiuliza kwa nini anaambiwa kwamba yeye ni muongo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kumwambia, wewe ulipigana katika ardhi na kuonekana kipaumbele katika kumsaidia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita mbalimbali, lakini lengo lako kubwa uonekane kwamba wewe ni shujaa. Faqad qila, pashasemwa tayari kuwa wewe ni shujaa. Maka nzima ilijieleza kuwa wewe ni shujaa. Waliosifikana kwa kuogopwa pale Maka, na wewe ulisifikika kwamba watu wa Maka walikuwa wanajua habari zako. Kwa staili hii, baada ya kukumbushwa na akakumbuka kwamba yeye amekosea na akathibitishiwa na Allah mwenyewe kwamba yeye ni muongo, manake hakuna pa kupenya. Itatoka amri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fa umira bihi, malaika wataamrishwa, fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nar, atabururwa kwa uso wake mpaka atupwe katika shimo la moto. Allah atuepushe kwa miongoni mwa hao. Lakini mtu wa pili, Abu Huraira akamwelezea tena, utiya almala au utiya min asnafi almali kulli, kapewa uwezo, kapewa mali, qusurun ba'da qusur, buyutun ba'da buyut, alikuwa na kila aina ya raha katika ulimwengu, katika masala ya kidunia. Ataletwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakumbushwa juu ya neema zote alizopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakapokumbushwa naye pia atakumbuka, fa'arafahu ni'mahu fa'arafaha. Swali ni lile lile, fama amilta fiha, mali zako, majumba yako, neema tulizokupa duniani ukazitumia vile ambavyo wewe ulikuwa ukijisikia. Tunataka kujua yale matumizi yako umezitumia vipi? Jawabu atasema kwamba ewe Allah, mimi nimetoa mali yangu katika kila njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo wewe uridhia, nimetoa mali yangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia kadhabta, umesema uongo. Kwa nini amesema uongo? Allah ataendelea kumwambia ni kweli mali yako ulitoa, lakini ulitoa lengo watu wajue kwamba wewe ni mtoaji sana, na bila shaka wameshasemwa faqad qila.
Kwa sababu ulitaka watu wajue kuwa wewe ni tajiri. Tushajua pesa unazo, tushajua wewe ndiye mbunge, wewe ndiye rais, wewe ndiye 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 ndiye. Lakini kule kuwa wewe ndiye katika dunia, manfaa ya ule ndio wako ni yapi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Atasema msemaji siku ya Kiyama, haikunifaa mali yangu, tena imeniangamiza mali yangu niliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi aya wasemaji ni sisi, hatosema malaika. Aya hizi tunazisoma kwenye Qur'ani hivi tukiwa hai, lakini aya hizi hizi tutakwenda kuzisoma mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo patakuwa na kisimamo chenye mwanzo mwisho wake haujulikani. Patakuwa na ukali wa kila aina za adhabu, takhfifu yake haijulikani. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufundisha, anasema siku Kiyama atakayepata adhabu nyepesi ni ammi yake, kwa sababu alisahau kumkosha nyayo zake, atachoma moto kupitia nyayoni mpaka ubongo wake utachemka. Huyo ndio mwenye adhabu nyepesi. Kwa hiyo mwenye mali atasema ma aghna anni malia, mali yangu haikuwa na manufaa yote kwangu. Halaka anni sultania, ufalme wangu leo umeniangamiza. Ikiwa huu ndio uhalisia na kwa Allah ashathibitika kwamba yeye ni muongo, alitoa lengo ajulikane tu kwamba yeye ni mtoaji na pesa anazo, na watu washajua na walishasema kwamba wewe ni mwenye pesa, wewe watoa sana, wachimba visima, wafanya vipi, lengo tuseme tushasema. Jawabu ni nini? Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an fasluquhu. Kwa nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'amil miskin ila akhir. Sababu miongoni mwa makosa walioyafanya, walikuwa hawana muda wa kujali maamuru ya Allah subhanahu wa ta'ala. Zile awamiri zilizokuja kwetu sisi kwa sababu ya pesa zao, walikuwa hawana muda, wakajali kwamba watu wamsifie basi, alhamdulillah, kasifika kwenye dunia. Mkiwa nyinyi ni mashuhuda, wapo watu mnaowafahamu wanaishi katika mazingira hayo. Lakini pia naye fa umira bihi, itatoka amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fi nar, bila shaka naye atabururwa mpaka motoni. Mtu wa tatu utia alilma, main point iko hapa. Mtu wa tatu ni yule ambaye amepewa elimu. Sisi sote tulipo hapa tumepewa elimu. Wengine wanaweza wakasema sisi hatuna elimu. Si kweli. Lau kama hamna ilmu, ni nani aliyekwambia uje ukae hapa ukeshe? Bali ni ilmu ambayo Allah amekupa ukatambua kwamba hili jambo ni la Allah. Kila siku mimi nalala, sijajenga hata kibanda cha mgongo kwa usingizi, nikatekeleze moja katika ibada. Sijawahi kukesha usiku kiibada, ila leo nitasikiliza Qur'ani mpaka saa 8 za usiku. Ni ilmu. Ilmu si lazima kuwa mtu ni shekhe ajulikane, mwanachuoni mkubwa, amesoma baadhi ya kutubu nyingi. Ilmu ni kujua tu kwamba hili ni la Allah, ataka hivi, na hili Allah hataki, amelikataza yeye na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Si lazima ukae na vitabu usomeshe watu wakuzunguruke. Kule kuijua ibada yako tu, kuambua maarifatu dukhul wakati zile ni ilmu, kwamba sasa hivi dhuhuri imeingia. Wewe ni mwanachuoni kwamba mpaka muda wa dhuhuri waujua. Ikifika muda wa alfajiri wajua sasa hivi muda wa swala alfajiri umefika. Wewe ni mwanachuoni. Na mengi mengineyo katika masala ya ilmu. Lakini hapa namkusudia mtu aliyepewa ilmu hasa, utiya ilmu. Swali ni lile lile, fama amilta fiha. Elimu yako Allah aliyokupa waijua vizuri sana Qur'an, waisoma mbele za watu, watu waona raha, alhamdulillah. Ile raha inayopatikana kwa watu, Jinsi ulivyokuwa mwanafalsafa wa kuweza kuitumia Qur'ani vizuri, jinsi ulivyokuwa na makamati kama anavyosema walimu wetu, jinsi ambavyo watu wanapenda kusikia Qur'ani kutoka kwako, jinsi watu wanavyopenda kuja kusoma vitabu kadha wa kadha kwako. Fama amilta fiha, wewe mwenyewe binafsi umeitumiaje hii elimu? Ni lazima ili swali sote tupate. Hii elimu wewe binafsi umeitumia vipi? Jawabu ni ile ile ambayo atajibu, ewe Mola wangu, qara'tu fika alqur'ana wa 'allamtuhu. Mola wangu, mimi nimeisoma Qur'ani, nimetafuta ilmu, nimeisoma Qur'ani na nimeifundisha. Jawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kujibiwa yeye, naye Allah ataleta jawabu kwa kusema kadhabta, nawe ni muongo. Na hadithi ilivyoanza tumeambiwa inna awwala nnasi yuqda, watu wa kwanza kuhukumiwa, alaihi rajulun istushhida. Kwa nini tumeambiwa watu wa kwanza? Tumeambiwa jambo la kwanza siku ya kiyama kuhesabiwa ni swala. Lakini katika fani za kilugha zinapokuja swigha kama hizi, inamaanisha baada ya swala kile kinachofuata. Hata katika tuzo watu wakifanya vizuri, tuna mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Hao watatu bora ndio huitwa wa mwanzo. Inna awwala an-nasi yuqda alayhi rajulun istushhida. Kwa hiyo hawa watu watatu ambao nimewaeleza kwenu ndio watu wa kwanza kwanza baada ya kuhukumiwa sala watakao kwenda kufanyiwa haya na wao, kwa sababu hawakutekeleza kwa usahihi. Kwa hiyo mtu wa tatu alipewa ilmu, miongoni mwao alipewa Qur'ani, na anasema mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, qara'tu fika al-Qur'ana, nimesoma kwa ajili yako tu Allah Qur'an, hakuna chingine tena, wa'allamtuhu, na nimeifundisha. Jawabu kadhabta, muongo. Sasa mimi nimesoma Qur'ani kwa ajili yako, nimekuwa mwanachuoni kwa ajili yako, nimefundisha wanafunzi kadha wa kadha kwa ajili yako. Kwa nini umekuwa muongo? Umekuwa muongo kwa sababu ulisoma Qur'ani ili watu tu waseme kule mtaani kwamba wewe ni alim, kwamba wewe ni mtaalamu sana wa kusoma tajwidi, kwamba wewe ni mwana falsafa mzuri wa kuitumia ile masala yote yanayohusiana na Qur'an, kiasi kwamba ukikaa hapa watu huwa hawataki wewe uondoke. Hapa kuna maradhi yanaweza kuingia dakika moja nyingi. Ndio hapa nataka kuacha hili jambo kwenu, niondoke kwenye uso wenu, kwa sababu mimi ni mwanafunzi, sipaswi kuzungumza maneno mengi kwa sababu ya uchache wa elimu nilionayo. Kule kupata fahari ukayakinisha kwamba elimu nilionayo kwa hapa hakuna qari ambaye anaweza kunifika, ndio mwanzo wa maradhi ya ria. Mwanachuoni yoyote, qari yoyote, na mtu yoyote mwenye kufanya jambo la ibada ahakikishe anafanya ibada yake yoyote ile khalisan lillah. Akija akichanganya kitu, nataka kujulikana kama mimi naweza zaidi kuliko mwingine, Qur'ani imeshatwambia fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Ni marufuku mtu kuitukuza nafsi yake kwa sababu Allah ndo anamjua nani mcha Mungu. Kuja mimi mbele yenu hapa nikavaa makoti mazuri na kilemba na kofia na kanzu, haijawa sababu ya kuonesha mimi mbele za watu ndio mcha Mungu. Nani anayejua madhaifu yangu mimi hapa? Imam Shafi, nimeomba nimguse kidogo kwa sababu mwalimu wangu naye alimgusa. Kwa nini tunamgusa sana huyu mtu? Na sio sisi wawili tuliosimama hapa mbele yenu. Hata hao wanachuoni wakubwa wanapenda kumzungumzia Imam Shafi kwa sababu alikuwa ni mmoja katika watu wenye hikma. Imam Shafi anasema mimi nawapenda wacha Mungu lakini mimi simo. Uhibbu ulama. Wengine wanasema uhibbu almuttaqina wa ana lastu minhum. Napenda wacha Mungu, napenda wanachuoni lakini mimi simo miongoni mwao. Hivi tukubaliane, ni kweli Imam Shafi hayumo? Katika wacha Mungu tumtoe yeye hayumo? Katika wanachuoni yeye hayumo?
Tuangalie fatawa zote ambazo zimefanyika katika masala ya kidini, unakuta zake ndo zina nguvu. Ambao wanafuata madhhabi ya Imam Shafi washazoea, ambao hawataki kufuata huku kwa sababu kila mmoja kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kwa sababu hii inafika mahala wengine wanaona hizi hoja za Imam Shafi ni ngumu. Mojawapo ikiwezekana kama vile mke kumtoa udhu mume au mume kumtoa udhu mke, kwamba kila wakati mimi ya udhu, kwamba nishati ya udhu sana nianze kumkimbia mke wangu, usio kanigusa nina udhu, na baadhi ya vitu vingine katika masala ya fatwa. Kwa hiyo Imam Shafi alikuwa ni mtu anayewapenda wacha Mungu, lakini anasema hayo. Kwa mazingira haya tukirudi katika lengo, Allah anasema fala tuzaku anfusakum, ni marufuku mtu wa aina yoyote kuitakasa nafsi yake, kwa sababu huwa a'lamu biman ittaqa. Allah anamjua ni nani mcha Mungu. Mcha Mungu haswa anayejulikana ni kwa Allah pekee. Fulani mcha Mungu, fulani si mcha Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa mbele za watu tunazungumza kama ninavyozungumza mimi, mnakuja kusoma Qur'ani kama mlivyoonyesha jitihada yenu leo, hakikisheni mnafanya khalisan lillah. Sikuja kumtoa mtu makosa, nyote mko sawa, mumeacha yenu kwa ajili ya Allah. Lakini Qur'ani imemaliza kutukumbusha si muda mrefu, fadhkuruni adhkurkum. Si lazima hii aya ifuwe na munasaba wa msiba, hata kama hakuna msiba. Fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fayu'adhibuhu Allahu al-'adhab al-akbar. Atakayekataa hayana kukumbushwa akafanya anavyotaka yeye, fayu'adhibuhu Allahu 'adhab al-akbar, Mungu atampa adhabu kubwa zaidi. Al-akbar katika lugha wanasema hamzatul tafdhil, ni kwamba hii adhabu hajawahi kupewa mtu atakaopewa yeye. Kwa nini? Alikumbushwa juu ya jambo alafu akakanusha akafanya anavyotaka mwenyewe. Illa man tawalla wa kafar, atakayegeuka na kukataa juu ya amri ya Allah kisha akakufuru akafanya atakavyo yeye, fayu'adhibuhu Allah. Tena sio adhabu tu, al-adhabu al-akbar. Ndugu zangu katika imani, naomba ni ruhusa mimi nisimamie hapa, lakini pia tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe wazazi wetu na wazazi wa wazazi wetu, awape kauli thabiti huko kwa makaburi yao walipo, awasamehe madhambi yaliyotangulia na madhambi yote waliyofanya katika uhai wao. Lakini pia na sisi tuliobakia, Allah atupe hidayah sisi na vizazi vyetu na vizazi vya wazazi wetu, lakini pia atujalie mwisho mwema, kwa sababu ndio mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba watu waombe mwisho mwema. Lakini vile vile Allah atujalie elimu zenye manufaa, atusamehe pale ambapo tumeteleza katika kusoma kwetu na masala mengine yote ya kiulimwengu. Lakini vile vile niwaombe radhi walimu na wazazi kama kuna baya nimelizungumza mbele yenu. Alkamalu lillahi, aqifu ila huna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.